Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi wa kwanza mwaka huu serikali ikijibu swali langu kuhusu wachimbaji hawa wadogo ilisema kwamba inatambua vikundi ambavyo nilikuwa nimewahamasisha wachimbaji hawa kuviunda na itawapatia maeneo ya kuchimba. Lakini baada ya mwezi mmoja serikali hii ilienda kuwazuia wasichimbe. Na sasa waziri ananiambia kwamba tena nihamasishe kwamba waunde vikundi vingine. Ni vikundi gani tena hivyo? Serikali ina mkakati gani wa kuweza kutatua hii migogoro? Kwa sababu naona kama wanakwepa kwepa na wamekuwa na ndimi mbili mbili kuhusu huu mgogoro. Swali la pili, malalamiko ya wananchi ni kuhusu huyu mwekezaji ambaye anamiliki eneo kubwa ambalo lina ukubwa wa ekari 2250 lakini ameshindwa kuliendeleza, na wananchi hawa wana nia njema kabisa ya kuliendeleza, na serikali ilikiri mbele ya wananchi kwamba mwekezaji huyu ameshindwa kuliendeleza eneo hili. Je, serikali itatekeleza lini hili agizo la ili ahadi yake ambayo ilisema kwamba ingemnyang'anya huyu mwekezaji hiyo leseni na kuwapatia wananchi na sio kutumia nguvu kwa ajili ya kutatua migogoro?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, majibu kwa ufupi ya maswali hayo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikiri kwamba maswali ya Mheshimiwa mbunge yana logic, lakini niseme tu kitu kimoja kwamba kuunda kikundi ni hatua moja, lakini kumiliki kihalali ni hatua nyingine. Kwa hiyo kile ambacho Mheshimiwa mbunge alishauriwa na ambacho ndicho msimamo wa serikali ni kwamba hao vijana wakishakaa kwenye vikundi wanatakiwa pia wafanye zile taratibu za kuweza kumilikishwa kihalali, na wakishamilikishwa ndo watakuwa wamekamilisha utaratibu wa kuweza kuchimba kihalali. Lakini la pili kuhusu mwekezaji anayesema anamiliki eneo kubwa, na lenyewe hilo lina taratibu zake. Naamini wizara husika watakapokuwa wamejiridhisha na taratibu zile kukamilika kwenye maelekezo waliokuwa wameyatoa, basi wanaweza wakachukua hizo hatua.
Mheshimiwa Waziri, nyongeza ya majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru, ni mshukuru Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwa majibu mazuri. Nimwombe tu ndugu yangu Mheshimiwa Susan Masele tuweze kuonana ili kuweza kulipata swala hili kwa kina na kuona namna gani tunaweza tukalitatua.